Wa mchezo ukaishia wapi? Rania, unaonekana haujali kabisa kuhusu Abdi, si ndio? For in short, nimekuita hapa nikwambie kuhusu hali ya Abdi. Naifahamu na mtaa hospitali nilienda. Najua kama ulienda hospitali, usiliondoka na mpenzi wako na ukamwacha Abdi. Unajua kilichotokea nyuma? Sijui. Aya, nijuze kilitokea nini baada ya mimi kuondoka? Nitakueleza, maana hicho ndio nilichokuitia. Ila naomba nikukumbushe nyuma kidogo. Unakumbuka wakati Abdi ametafutiwa mke kutoka katika kabila lake? Unakumbuka jinsi ulivyokuwa unaumia na unalialia nikiwa mtu wa kwanza kubembeleza? Unakumbuka jinsi Abdi alivyohangaika na kumkataa yule mwanamke na kupigania sana wewe? Hatimaye maombi yetu Mungu aliyapokea. Ulikuwa haulali hauli, ukikesha ukiomba ubaki na Abdi wako. Ndio Abdi huyo ambaye umempiga pigo kubwa sana, lakini baadaye aliamua kusamehe. Eti sasa hivi haumuhitaji kwa sababu ya mtu ambaye unaamini ameokoa uhai wako. Hivi bila wewe kumtenda Abdi, Abdi angekata tamaa juu yako? Ni mwanaume gani unaweza ukamkosea vile na akakusamehe? Yaani kifupi ni kwamba hata duniani hapa wanaume wote waishe, sitaweza kuja kutembea na Abdi kwa sababu tayari alishakuwa wa rafiki yangu. Mimi siko kama hao wasichana wengine, sina tamaa yoyote. Huyu unayemwona hapa ni mpenzi wangu, ni yule ambaye nilikuwa nakupaga taarifa zake, amerejea. We are going to get married. Na yeye pia anahusika katika mchezo ambao tulifanya na Abdi, naye pia alikuwepo kwa sababu kama mwanaume alikuwa akisiwe hivyo hivyo, tulikuwa naye. Abdi alitaka kujiua. Bahati nzuri aliokolewa akapelekwa hospitali, lakini dakika za mwisho baada ya kufika, Abdi alitoroka hospitali akaja hapa nyumbani kwangu. Yaani hata ndugu zake hawajui Abdi yuko wapi. Na sababu ya Abdi kuja hapa, ndugu zake waliondoka na simu yake, hivyo alikuwa hawezi kunitafuta. Ametoka hospitali amekuja akaniambia kwamba nifanye juu chini nikwambie ukweli kwamba hatujawahi kuwa wapenzi. Yeye nafsi yake ipo tu, anataka tu ajitoe uhai wake kwa ajili yako, kwa sababu anaamini kwamba umeshakuwa mwanaume mwingine, hivyo hana thamani tena ya kuishi. Nilitumia nguvu na akili nyingi sana kumkabili, pia mchumba wangu akiwa amenisaidia. Abdi yupo kule katika chumba cha wageni, nenda kamtizame, kisha utafanya maamuzi kuwa na Abdi mwanaume wa maisha yako au kuwa na Munir mwanaume anaamini aliyokuwa maisha yako. Nilijikuta nimesimama haraka nikaelekea iko chumba cha wageni kwa sababu ninakifahamu vizuri, hapa kwa Rachel mimi sio mgeni. Nikaingia nikamkuta kweli Abdi akiwa amelala. Yaani nikajikuta namkumbatia Abdi. Nimemkumbatia kwa muda mrefu, akaja akastuka, akaniona, akawa amenikumbatia. Jamani, yaani nililala kifuani kwake. Sijui dakika ngapi, I think nusu saa zima. Ananitazama tu haongei chochote. Kaambia Abdi pole. Asante. Umekuja na nani? Nimekuja peke yangu. Wewe unauliza hivyo. Mpenzi wako yuko wapi? Abdi, acha basi kuzungumzia hayo. Mimi nimekuja kutizama. Samahani kwa yote. Naomba unisamehe. Nilishakusamehe. Au umesahau hilo? Abdi, naomba unisamehe. Naona hata aibu, sijui nisemeje. Nakupenda. Yaani sielewi ninaropoka au ni nini. Nampenda Abdi. Na je, Munir inakuwaje? Yaani nikawa naongea ongea tu maneno mengi. Abdi hata hajaongea kitu, alinivuta tu na kunikumbatia. Basi nikawa nimetulia. Mara ghafla mlango ukasukumwa.